Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunalimidi jina la Bwana kwa uweza, baraka, neema, mamlaka, enzi, utukufu, mawazo mema anayotuwazia, rehema zake na huruma zake. Tunalimidi jina lake, tunasema jina lake litukuzwe. Katika siku hii ya leo ni siku nyingine ambayo ninapenda kuwasalimieni kwa jina la Bwana na kuwaalikeni katika vipindi hivi ambavyo ni vya neno la Mungu. Na msisahau kuendelea kusubscribe pamoja na kufuatilia pia kwenye redio kwa wale mnaotazama, lakini kwa wale ambao mko kwenye redio msisahau pia kutufuatilia katika YouTube. Unaandika Power Request Online TV. Endelea kushare na wengine na itakuwa pia ni mbaraka kwako na ni mbaraka kwa wengine. Siku ya leo tutajifunza pia, tutajikita sana kujifunza juu ya ahadi za Mungu. Mungu ameahidi mambo mengi sana katika neno lake. Ukisoma Biblia, Biblia ina ahadi nyingi za Mungu humu. Kuna ahadi zaidi ya 6,000. Na ahadi za Mungu ni ndio na amini. Ni ahadi ambazo ni za kweli. Hakuna ahadi hata moja isiyokuwa ya kweli. Mungu ameahidi mafanikio, ameahidi uponyaji, ameahidi kutufanya kichwa wala si mkia, ameahidi kutupatia baraka, ameahidi kuwa nasi katika kila hali, ameahidi kutupatia Roho Mtakatifu, ameahidi kutupigania hata tupungukia wala hata tuacha, ameahidi kuwa bega kwa bega katika kila hali. Na sasa tunatamani leo tutazame ahadi za Mungu. Unajua ukiwa na Mungu wewe unakuwa ni raia wa mbinguni. Ukiwa umetoa maisha yako kwa Yesu na Yesu akawa amekupokea, wewe ni raia wa mbinguni. Na sifa ya raia yeyote wa nchi yoyote huwa ni kupata haki zake kama raia. Mfano hapa Tanzania, ukiwa Mtanzania una haki zako kama Mtanzania, lakini pia ukiwa mgeni basi wewe utakuwa kuna baadhi ya vitu itaweza kuwa ni shida sana kuvipata. Mfano kwa issue za biashara kufanya ina uwezo wa kugharimu kupitia mambo kadha wa kadha na kodi nyingine mpaka za kigeni. Huenda pengine hata kwa habari ya kuishi hapa una uwezo wa kuishi kwa muda au kwa mkataba. Na vitu vingine vingine utahitajika uwe na pasipoti, utahitajika uwe na mambo mengi ambayo kama we ni raia wa kigeni ukifika hapa watahitaji wajiridhishe na watahitaji wajue unajishughulisha na nini unapokuwa uko hapa. Lakini ukiwa ni raia wa Tanzania, haki zote za raia una uwezo wa kuzipata. Vivyo hivyo hata katika mambo ya Mungu. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unakuwa ni mwana na binti katika ufalme wa Mungu. Na ufalme tayari umeshaanza. Yesu aliuzindua hapa na akasema ufalme umefika. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtoto wa taifa la kimbingu na mfalme mwenyewe anakuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tutaangalia ahadi hizi ambazo zinatokana na taifa hilo. Kwa wale ambao hamjampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kikubwa ni kumwamini. Ulimwengu sawa, Mungu ameupenda wote, lakini yeyote atakayemwamini Kristo ndio sasa huyo ana uwezo wa kupokea baraka, kupokea ahadi ikiwemo na hiyo ya uzima wa milele. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wale ambao hawajampokea Yesu waendelee kujitoa sasa kwake na hatimaye wataandikwa katika kitabu cha uzima wa milele na watakuwa ni raia wa mbinguni. Kabla sijaanza kusoma neno la Mungu, ni wasi tuombe kidogo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii ya leo tena. Tunatamani tusome, tutafakari neno lako. Nikusina kuomba endelea kuwa pamoja na mtazamaji na msikilizaji pia anayetufuatilia, lakini endelea kuwa pamoja na watu wote ambao wanahitaji kukufuata na kuwa wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunapohitaji kujifunza, Neema yako itoshe sasa na Roho wako Mtakatifu atoshe kutufundisha kwa jina la Yesu. Amina. Shetani ametubambikizia kesi nyingi hapa duniani. Baada ya dhambi kuingia duniani, kesi ni nyingi. Kuna kesi za magonjwa, kuna kesi za faraka, wivu, malumbano, hasira, magomvi, mambo mengi sana ambayo shetani ametubambikizia, hata umaskini, ufukara, na mambo kadha wa kadha ambayo mnayafahamu ambayo yako kinyume kabisa na Mungu. Kuna wengine hata wamebambikiziwa uchawi, uganga na mambo mengine ambayo hayapendezi kabisa. Hizo ni kesi ambazo shetani ameziweka. Lakini tukisoma katika neno la Mungu kuna mambo mazuri ambayo Bwana ametuandalia. Jambo la kwanza ambalo nahitaji ni share na wewe na ujichunguze sasa kwamba shetani amekubambikizia kitu gani, alafu wewe ufanyeje katika habari hii ya kudai ahadi za Bwana. Jambo la kwanza ambalo nahitaji tu nikwambie, la kwanza kabisa, Mungu anataka atimize ahadi zake kwako. Wewe ulipozaliwa katika tumbo la mama yako, yeye ndio aliwezesha ile mimba kutungwa, na yeye ndio amewezesha wewe uje duniani. Kwa hiyo umekuja duniani ili uwe sehemu ya kupokea ahadi za Bwana. Kilichopo tu ni wewe kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumtegemea. Sasa jambo hili ninatamani sasa nilikazie kwa kusoma mafungu yafuatayo katika kitabu cha Petro, waraka wa pili wa Petro 1 mstari ule wa 14, anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno. Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno katika neno lake. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tabia ya uungu ni upendo. Mungu ni pendo. Kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa za ajabu ambazo hata nyingine nitashare na wewe kuanzia sasa na hata vipindi vingine, utaona namna ambavyo ahadi hizi jinsi zilivyo kubwa na za ajabu ambazo ukizidai, maana ni haki yetu pia kama raia wa mbinguni. Ukisha mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unazidai, unaziomba, ukipiga magoti unaziomba. Na Wakristo wengi inatakiwa wazifahamu hizi ahadi. Usipozifahamu katika maombi yako hautaweza kuzidai, hautaweza kuziomba, kumwambia Mungu ya kwamba uliahidi hiki basi ninaomba, hautaweza. Kwa hiyo waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 4 anasema ametukirimia ahadi kubwa mno ambazo kwa hizo inatakiwa tuwe washirika wa uungu, namna ambavyo Mungu alivyopendo na nafsi zake jinsi zilivyo na umoja, vivyo hivyo anahitaji na sisi tushiriki upendo wake na tuwe na baraka ambazo kwazo zitatuleta pamoja kama raia wa mbinguni. Anasema mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani. Kwa hiyo ndio la yake, hataki tuharibiwe na uharibifu wa dunia, hataki tuharibiwe na tamaa zinazoendelea duniani, bali tuokolewe. Kile kitabu cha waraka wa pili wa Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza pia mstari ule wa 20. Anasema maana ahadi za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Ahadi za Mungu ni ndio, tena katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Sasa Mungu anatamani atukuzwe kwa sisi. Kwa hiyo ahadi zake ni ndio na amini. Na ndio maana ninahitaji ni kuhakikishia kwamba Mungu si muongo, si mwanadamu hata aseme uongo. Chochote kile alichokisema katika neno lake ndicho anachohitaji atutendee. Kikubwa tu anasubiri tumweleze, anasubiri tumshirikishe, anasubiri tumwambie. Na ndio maana kuna kuwasiliana naye kwa maombi. Na mtu mmoja aliandika kitabu chake anaitwa Ellen G. White, aliandika akasema, mtu hayuko salama hata kwa lisali moja pasipo kuwasiliana na Mungu kwa njia ya maombi. Na ndio maana sasa kila lisaa, kila dakika, kila sekunde inatakiwa uendelee kuongea na Mungu, iwe ni kimoyomoyo, maana yeye hata ukiwa unatembea una uwezo wa kuongea naye kimya kimya. Ukiwa sehemu umekaa una uwezo wa kuongea naye kimya kimya. Watu wanaona umekaa, lakini wewe unadai ahadi za Bwana, unamkumbusha, unamkumbusha. Kitu cha pili, Mungu anatuwazia mema.
Kwa sababu hizi ahadi zipo kwa ajili ya sisi kufanikiwa, zipo kwa ajili ya sisi kumtukuza yeye, zipo kwa ajili ya sisi kudhihirishia ulimwengu pamoja na ibilisi aliyeuchanganya ulimwengu ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi. Na ndio maana sasa, kwa sababu anatuwazia mema, ukisoma kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, yani Mungu, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Anatuwazia mema wala si mabaya. Na ndio maana inatakiwa sasa tujikabidhi kwa Bwana na kuzifahamu ahadi zake. Nipende kukushawishi na kukuencourage ya kwamba ni vyema sasa uwe msomaji wa neno, uzijue ahadi hizo karibia 6,000 ambazo nilizokuambia kwamba kuna ahadi nyingi kubwa mno ambazo ametuahidi Bwana. Uzifahamu. Kisha zifahamu, basi utakuwa unadai moja baada ya nyingine, unamwomba Mungu ya kwamba Mungu uliahidi hiki, ninaomba sasa unitimizie, ninaomba unipatie, ninaomba Mungu unisaidie. Kitu cha tatu ambacho nachohitaji kushare na wewe siku ya leo ni kwamba Mungu anataka akupe nguvu na uwezo mkuu. Miongoni mwa ahadi zinahusu wewe kuwa na nguvu na uwezo. Na hiyo nguvu ya kwanza ni ya nguvu ambayo inapatikana na yeye mwenyewe kwa uwezo wa nafsi yake ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kazi pia ya kututia nguvu. Na Roho Mtakatifu ni Mungu. Palipo na Roho Mtakatifu kuna Yesu na kuna nafsi ya Baba. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 29 mpaka wa 31 utakumbana na maneno haya, anasema huwapa nguvu wazimiao. Pale ambapo unachoka, yeye anakuja anakutia nguvu. Anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wale ambao wanaonekana dhaifu, Mungu ana uwezo wa kuongezea nguvu. Ni ahadi za Bwana zimo kwenye Biblia. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana. Kama wewe unamngojea Bwana, sikiliza, anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kila siku watapata nguvu mpya. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Nadhani ndege tai mnamfahamu namna ambavyo huwa anaruka umbali mrefu. Utakuwa na nguvu za kufanya kuruka mbali zaidi na kupaa katika mambo ya kidunia haya yote ambayo yapo hapa, wewe utaonekana ni kichwa na wala si mkia. Watapiga mbio wala hawatachoka. Katika mashindano yoyote, katika mbio zozote hapa duniani, iwe ni katika uchumi, familia na kadhalika na kadhalika, utapiga mbio na wala hautachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Huwezi ukachoka, iwe kwa kukimbia, iwe kwa kutembea, iwe kwa mwendo wa haraka, iwe kwa mwendo wa pole, hautachoka kama ukijua ahadi za Bwana. Kitu cha nne siku ya leo nataka nishare na wewe ya kwamba Mungu anataka kukupumzisha, akupatie raha nafsini mwako. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28 na 29, anasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu anatamani kutupumzisha. Sema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na wa haki, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo Mungu huwa anatamani tuwe na raha nafsini, tuwe na amani, tuwe na furaha. Na ndio tabia ya Mungu hiyo. Tabia ya Mungu. Mungu anatamani tuwe na furaha hata katikati ya changamoto, katikati ya majanga makubwa. Tukijua ahadi za Bwana, nyuso zetu zitakuwa na amani, mioyo yetu itakuwa na furaha, mawazo yetu yatakuwa ni ya ushindi. Hata katikati ya pale ambapo dunia inatusontea vidole na kusema huyu hatatoboa, lakini sisi moyoni mwetu tunasema kwa sababu tunajua ahadi za Bwana ni rahisi, tutatoboa tu. Kama ni ugonjwa utapita, Kama ni mambo ya uchumi yamekaa vibaya, nayo yatapita. Kama ni changamoto yoyote itapita, maana Bwana ameahidi ya kwamba atatupatia raha nafsini mwetu na atatutua mizigo. Ukisoma pia katika kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2, kuna kitu cha tano ambacho ni cha mwisho leo nahitaji ni share na wewe, ya kwamba Mungu pia anataka tufanikiwe katika mambo yote. Na of course zote nilizokutajia hizo kuanzia ya kwanza hadi ya nne, hizo nazo ni ahadi pia. Hizo nazo ni ahadi. Inabidi uzielewe. Inabidi uzielewe. Sasa hii kuna ahadi pia ya uponyaji. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote, na anataka pia kutupatia afya. Anataka tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Tumesema kitu cha kwanza, huenda nirudia haraka haraka. Kitu cha kwanza tumesema Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno ambazo anahitaji wote tupate kuzirithi ili tuwe washirika wa uungu. Kwa hiyo kuna ahadi pia ya kuwa washirika wa uungu, tuwe na furaha na upendo na amani, na uwezo wa kuidai. Lakini anatuwazia mema, anataka tuwe na amani. Kuna ahadi pia hapo ya amani na kutuwazia mema. Lakini pia nimesema kitu cha tatu, ameahidi kututia nguvu pale ambapo tunaonekana kuchoka, tunaonekana kukata tamaa, na anasema siku zote tutakuwa na nguvu, tutapaa zaidi kama tai anavyopaa. Lakini pia ya nne nimesema ameahidi kutupumzisha na kutupatia raha nafsini mwetu. Ya tano ni habari ya kutupatia afya na kufanikiwa katika mambo yote. Ukisoma katika kitabu hiki cha Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari ule wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anatamani tufanikiwe, anatamani tuwe na afya njema. Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Bwana anasamehe, Bwana anaponya. Hata pale ambapo madaktari wameshindwa, madaktari wamekwambia haiwezekani, lakini Mungu ni daktari bingwa asiyeshindwa. Yeye hashindwi na chochote. Pale ambapo ndugu, majirani, jamaa, marafiki wanasema kwamba sasa huyu mtu ametuchosha, tumezunguka huko na huko, naona ugonjwa wake hauna dawa, Bwana yeye anasema anataka akuponye na kukupatia afya njema. Kilichopo ni kudai ahadi zake tu, ni kudai ahadi zake tu. Yawezekana madaktari wana uwezo wa kuambia kwamba njoo kila mara kliniki na kufanya mambo kadha wa kadha, lakini wewe una uwezo wa kuendelea kumwomba Mungu, na hatimaye siku moja utakwambia wewe haufai tena kuja kliniki, tumeuona mkono wa Bwana umepona. Nimeona wengi ambao waliponywa na hata madaktari nao wakashangaa, wakasema mtukuze Mungu wako, kwa sababu tu ya Mungu kutimiza ahadi zake za uponyaji. Ukisoma katika kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24, anasema habari za Yesu, anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake. Yesu huyu ndio anapenda abebe dhambi zetu, ndio maana alikufa pale katika mti. Anasema alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo sisi tunapona kwa kupigwa kwa Bwana. Alimwaga damu ya thamani pale ili iwe ni msaada pia kwetu kwa ondoleo la dhambi, lakini pia kwa changamoto za magonjwa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 17, Yesu alipokuwa akiponya watu na alipokuwa alikutana na mama mkwe wake Petro, akawa amemponya, alikuwa anaumwa homa kali, akamponya. Ndipo sasa baada ya hapo Mathayo anaandika, anasema katika kitabu cha Mathayo 8:17, anasema ili itimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya ya kwamba mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu akachukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Kwa hiyo Mungu kwa kupitia nafsi yake ya pili ya Yesu Kristo Alipokuja akajifanyika muujiza wa kufanyika mwili, akaishi na sisi hapa, akafanya hayo yote, ilikuwa sasa ni kutuhakikishia ya kwamba ana uwezo wa kutuponya. Na lengo kubwa alikuja kumwaga damu ya thamani pale Calvary ili mimi na wewe tupate kuokolewa, tupate ushindi, tupate amani, tupate uponyaji. Ndio maana leo sasa anaita anasema, njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Leo anatukumbusha kwamba mawazo anayotuwazia ni mema na wala si mabaya. Usije ukamlaumu Mungu kwa hatua yoyote ile. Usije ukamlaumu Mungu kwa changamoto yoyote ile. Napohitaji kukuombea nikutie moyo, weka imani yako kwa Mungu, yeye anakuwazia mema. Yeye anakupenda. Hata kama unahisi maombi yako hayasikiwi, tambua wazi Mungu anasikia maombi yako. Anasikia, na kuna wakati wa Bwana ambao Mungu anaingilia kati na anatenda. Kwa hiyo nikutie moyo unapoenda kuomba sasa, weka imani yako. Weka imani yako kwa Yesu. Yesu bado yupo, ana uwezo wa kukuponya. Na kikubwa tu, jua namna ya kudai hizi ahadi. Hayo mafungu niliyosoma leo una uwezo wa kuiandika na ukajua namna ya kuomba ukidai ahadi. Shida pia wengi hatujui kuomba, lakini kuna siku nitakuja kufundisha hapa kanuni katika uombaji. Kanuni mojawapo ni hii ya kudai ahadi. Unajua ahadi ya Bwana katika fungu fulani, katika sura fulani ya Biblia, na unamwomba Mungu kwa kuidai hiyo ahadi, na Mungu ana uwezo wa kukutimizia kwa wakati wake. Naomba ni kuombee. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya wakati huu ambapo watoto wako na binti zako wamesikia sauti yako. Tumejifunza juu ya ahadi zako. Wewe una ahadi nyingi na baadhi ya mafungu tumeyasoma leo. Sina kuomba watu wako wanapokuwa wakikuomba na kuendelea kukuita na kukusii juu ya ahadi mbalimbali ulizowaambia, ni kuombe Yesu pata kuendelea kuwasaidia kama ilivyo ahadi yako ya kwamba yeye ajaye kwako hautamtupa kamwe, aombaye upewa, abishaye hufunguliwa. Kama sisi binadamu tu tukiombwa tunawapatia watoto wetu vipawa vyema, nawe unasema una uwezo wa kuwapatia watu wako. Sina kuomba wapatie watu wako yaliyo mapenzi yako. Asante kwa sababu umesikia na utatenda hata zaidi ya vile tulivyoomba, katika jina la Yesu, amina.